Biashara maarufu katika eneo la Mchangani visiwani Zanzibar, Bwana Anwar Abdalla ameiomba Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kuwachukulia hatua baadhi ya viongozi wa taasisi za umma wanaojihusisha na vitendo vya uonevu na ukandamizaji dhidi ya wananchi wanaopigania haki zao ikiwemo ujenzi na umiliki wa ardhi. Munir Zakaria kutoka Zanzibar anaarifu zaidi.
Biashara huyo Bwana Anwar Abdallah amesema amekuwa akipata usumbufu mkubwa kutoka kwa taasisi mbalimbali kwa madai ya kutaka kujenga katika eneo la wazi licha ya kuwa na nyaraka pamoja na ushahidi halali wa kumiliki eneo hilo ambalo ameishi zaidi ya miaka 10 iliyopita bila usumbufu wowote. Amesema anashangazwa na vitendo vya kuvamiwa mara kwa mara na mamlaka zinazohusika huku zikiwaacha wafanyabiashara waliovamia maeneo ya wazi maarufu kama buffer zone ambao wanaendelea kufanya biashara zao licha ya viongozi wa serikali wakiwemo mawaziri kutoa maagizo kuvunjwa kwa maeneo hayo. Amesema vitendo vya kuachia baadhi ya wafanyabiashara kujenga na kufanya biashara katika maeneo ya wazi kunajengwa taswira mbaya miongoni mwa jamii na wananchi kujenga imani ya kuwepo kwa vitendo vya rushwa. Akizungumza kwa masikitiko makubwa baada ya kuvamiwa kwa mara ya tatu katika eneo lao, Bibi Nuru Hashim Ayub amesema yeye binafsi ameishi katika eneo hilo kwa zaidi ya miaka 40 na kumwomba Rais wa Zanzibar Dr. Ali Mohamed Shein kuingilia kati mzozo huo ili waweze kupata haki yao.
Waje waangalie wenyewe kuanzia Michenzani hadi Emirate wote mbele yao, na hadi kutoka Michenzani Quality Supermarket hadi Muzamil Center wote mbele sehemu yao, ila mimi wananionea kwa nini? Na mimi nimehangaika karibu miaka 10 naenda toka serikali iliyopita ya Mheshimiwa Amani, nimeshaona viongozi wote, na mpaka serikali hii nimeshaona viongozi wote, na mpaka leo naona sipati haki yangu, nadhulumiwa. Na hapa niko karibu miaka 10, nakuja kunivunjia mie kila mara, na nimeweka notice ya mahakama, wanaidharau hata notice ya mahakama.
Lakini hii ni ukweli, na ninaomba waliokuwa wanaumia kwenye serikali watuite sisi wenyewe, watuulize. Tuko ni watu wawili tu sisi, watuulize. Hatuna watu wengi kama hao vishawishi wengi wanaogaiwa pesa. Sisi hatuna mtu hata mmoja kumgaia pesa, kwa sababu hatuna pesa za kugawa. Nchi hii haki inapatikana kwa mtu mwenye pesa tu. Alikuwa yuko mtu wa chini hana pesa kutoa, ina maana hapati haki yake. Mheshimiwa Rais, naomba tutizame kwa jicho la huruma.
Hivi karibuni baadhi ya viongozi wa serikali wamefanya ziara na kukagua eneo hilo na kutoa baadhi ya maagizo ikiwemo kuvunjwa kwa maduka yaliyojengwa katika maeneo ya wazi ya buffer zone, lakini hakuna utekelezaji wowote uliofanywa na mamlaka zinazohusika. Munir Zakaria, Channel 10, Zanzibar.